Waziri wa Elimu Profesa George Magoha hii leo alieleza uhakika wa kuendelezwa kwa mtaala mpya wa masomo wa CBC huku akiwapiga makumbo wanasiasa wanaotumia mtaala huo kama ajenda ya kisiasa.
Magoha alibaini kuwa miundo msingi ya wanafunzi wanaoingia gredi ya sita imekamilika huku ujenzi wa madarasa ya gredi ya saba ukiendelea.
Namna kama anavyoarifu Laura Otieno ni kwamba mchakato wa kutoa mafunzo kwa walimu wa mtaala huo utaanza wiki ijayo huku mtihani wa kufuzu ukifanywa baadaye mwaka huu.
Huku mchakato wa kuendesha mtaala mpya wa CBC ukiendelea kushika kasi, serikali sasa imetoa ratiba ya usajili wa wanafunzi watakaofanya mtihani wa kitaifa baadaye mwakani. Wanafunzi wanaoingia gredi ya sita wakitarajiwa kujisajili kwa mtihani wa kufuzu gredi ya saba sawa na watahiniwa watarajiwa wa mtihani wa KCPE na KCSE kuanzia Aprili tarehe 27 hadi tarehe 14 mwezi Mei.
Nobody should charge any learner, whether from a private school or from a public school, any money for registration for the three exams, grade 6, standard 8 and form 4.
Wakati huo huo, afisa mtendaji wa tume ya kuajiri walimu nchini Daktari Nancy Macharia pia akibaini kuwa walimu 50,000 wataanza mafunzo maalum wiki ijayo katika awamu ya kwanza ya mafunzo hayo ili kunufaisha masomo ya daraja la saba chini ya mfumo mpya wa CBC. Waziri wa elimu George Magoha pia akiwasuta wale wanaotumia mtaala huo kuendesha ajenda za kisiasa.
Next week we are going to have grade 6, and later in the year they will do an exam and they go to grade 7. By that time they will have taken 9 years. Who is it that wants to say they are going to scrap CBC at this time? We are not introducing CBC. We are actually midwifing and moving along with it.
And we are therefore telling the nation that we are prepared as teachers to welcome students come January next year to junior secondary, and that we will be training them, and our teachers are equipped and tooled to handle these students.
Aidha, Magoha ametangaza kuwa serikali imetoa takriban shilingi bilioni 16 kwa shule za upili na shilingi bilioni 2 ili kufanikisha masomo katika shule za msingi kote nchini. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.